Wewe umesema hivyo, kuna watu wengi sana ambao wanasikiliza Mega Active na wanaona kama oya, mbona wajamaa wametubania sana masuala ya kuchangia hizi mambo, masuala ya tuzo TMA, lineup zimetoka, lakini pia watu wamezungumza mambo mengi sana, so unaweza ukashare na sisi sasa hivi. Leo inabidi turuhusu simu. Leo inabidi turuhusu simu, liwalo na liwe, liwalo na liwe.
Kadhaa, si ndivyo eh? Okay.
Kwa hiyo kama uko rada, tutaruhusu simu na hii simu inabidi uzungumze straight kuhusiana na mawazo yako juu ya TMA, Tanzania Music Awards tuzo. Unaonaje mchakato jinsi ambavyo upo? Tunaongea kila siku, umekaa sawa ama sio sawa?
Umekaa sawa ama haujakaa sawa?
Kupitia 0655956466 weanza kupiga sasa hivi, huku Hunter anaendelea na story ambazo zimetokea pia kwa upande wa mipaka ya hapa nchini Tanzania. So unaweza ukaendelea kupiga simu yako kupitia 0655956466 kama ni mdau wa burudani pia, lakini pia una cha kuchangia kuhusiana na hizi harakati, unaweza ukatuambia bana, ukatoa maoni yako kwenye mchakato wa tuzo, mambo yako sawa ama kuna jambo alijaenda sawa.
Sawa.
Wakati huo itafahamika pia kwenye hilo swala.
Si ndio itafahamika, si ndivyo eh? Na wakati tunasubiri washikaji wa Alat na sisi, jana nimeona video ya Billnass ambako ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, akizawadiwa gari aina ya Range na mke wake ambaye amefunga naye pingu kabisa eh?
We za maisha.
Si ndivyo eh? Amepewa Range na nini, na Nandy aliwahi kusema kwamba atafanya chochote kwa mume wake ili mradi tu atengeneze furaha ya kile ambacho kinaaminika kwamba ndoa lazima iwe na furaha. Sasa comment zimekuwa nyingi kwamba wanazenga wanataka kuona kadi ya gari ile Range, watu wanataka kuone kadi, mpaka wengine kufikia kuacha dau la dola kadhaa kama kadi ya gari itaonyeshwa.
Yeah.
Lakini pia wengine wanasema bana Billnass wewe angalia usokauza gari hiyo, zawadi haiuzwi.
Zawadi ya wizu. Before zawadi kuna huyu mtu hapa.
Okay.
Hello?
Yo yo.
Line ya simu, hello?
Halo.
Inakuaje?
Freshi, unaongea na Dennis kutokea Ngiresi.
Dennis kutoka pande hizo za Ngiresi, umesikia mchongo wa TMA kupitia Bongo Trends. So maoni yako ni nini?
Nimesikia kweli lakini hizi tuzo hazijaenda vizuri kabisa.
Kwa nini yani?
Tuzo mpaka sasa hivi sijasikia Diamond yupo, sijaona wasanii wengi wakubwa, unajua ni kuwashusha hadhi. Ukienda hapo Nigeria ukiuliza msanii mkubwa utasikia Diamond, utamsikia na utasikia wasanii kina Alikiba. Sasa inaleta picha mbaya kama hahusishwi kwenye tuzo. Sasa ukubwa wao huko watakuwa wanajiuliza ukubwa wao utakuwa wapi?
Asante sana bwana kutoka Ngiresi. Big up sana kwa kusikiliza.
Da.
Kuna huyu hapa chap chap. Hello?
Halo,
Inakuaje?
mambo ni gudi kabisa.
Haina noma mzee wangu, kipande gani hicho?
Na kipande cha odadai hapa.
Nani anaongea chap chap? Tupe maoni yako pia kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania.
Aise, kwa kweli mimi sijaona, labda kama mwenzangu alivyozungumza hapo. Kweli naona kama Diamond kabla labda kwenye tuzo ya Tanzania sijaona labda.
Kwa hiyo mnamtaka Diamond kwenye tuzo au vipi?
Mondi ahusike hapo.
Da. Bana, sawa sawa.
Wazee wanamtaka Mondi bana, na kila comment hapo ni wa pili anasema hawajamuona Mondi, na kila ambacho amezungumza msikilizaji wa kwanza ndio kile ambacho nilizungumza kwamba Jozinho bana, unakuta kwamba Nigeria wanaamini Diamond ndio mkubwa kuliko wasanii wote hapa Afrika Mashariki ama hapa Tanzania, lakini inathibitishwa na nini?
Yeah.
Kama tuzo zimetoka wanamuona Marioo na Harmonize alafu Mondi hawamuoni, inakuwaje? Lakini pia kama kule wanaaminishwa pia Maua Sama ni mkubwa kuliko Nandy, alafu tuzo zimetoka Nandy yuko alafu Maua Sama hayuko, inakuwa sivyo. Lakini pia kwenye upande wa rap kama wataamini Lunya ni mkubwa kuliko Moni ama Moni ni mkubwa kuliko Lunya ama Country Boy ndio father wa hip hop, lakini kwenye tuzo zimetoka father kama hayupo ama fulani hayupo, basi inakuwa ni mzozo kidogo.
Mbili za mwisho inakuwaje?
Halo. Swali vipi kaka?
Kama kaa nani huyu anaongea?
Niambie Ramso. Mambo vipi?
Ramso ni baadaye bwana, hii Mega Active bana, wewe uko na sisi. Inakuwaje?
Oi.
Mzee anataka ajisikie huyo.
Mzee anajisikiliza, si ndivyo eh?
Oi oi, inakuwaje? Mambo ni aje? Sawa, baadaye baadaye tutatisha na nyie pia.
Haina noma. Sasa Jozinho, mjadala ulikuwa ndio huo, si ndivyo eh?
Hebu tuambie mzee, mjadala mkubwa sana, bado tutaendelea nao baadaye kwa sababu time itakuwa fresh tu, Jaribu kuchukua maoni yenu pia, mnaona vipi TMA iko sawa? Lakini pia kama haiko sawa ni nini kimefanyika, kifanyike nini? Kama iko sawa, watu kwa nini wanalalamika?
Kabisa, ni kwa nini wanaona kwamba kuna baadhi ama kuna sehemu ambako watu wanateleza kidogo, hasa kwenye baadhi ya wasanii ambao hawakuonekana na wanatakiwa kuonekana.